Karibu kwenye Maisha ya Urusi, na hii ni channel inayokuletea maudhui moja kwa moja kutoka hapa Moscow. Yangu majina ni Drak MC, na siku ya leo nimeamua nije huku kusini kabisa mwa Moscow ili niweze kukuonyesha jinsi gani maisha yako mitaa hii hapa. Sasa leo nataka tuangalie usafiri unaoitwa tram, tramway. Kwa Kirusi inaitwa tramway, kwa Kiingereza inaitwa tram. Kwa tukianza moja kwa moja, kama ukiangalia huku bwana, maduka sio mengi, lakini nyumba nyingi ni apartments. Apartment kwa maana hizi ni nyumba kwa ajili ya kuishi. Kama unavyoona kuna hii moja hapa ni apartment, lakini huku pote yani kumejaa ni apartments tupu. Kwa hiyo huku kidogo ni tofauti na mazingira ya mjini kuanzia muonekano na lifestyle ya watu. Sasa hapa kwenye hivi vituo vya tramway mara nyingi vinakuwa katikati ya barabara kama unavyoona hapa, kile pale hicho kipo katikati ya barabara. Yaani pembeni kuna barabara ya kawaida kama unavyoona hii ni lami, lakini hapo katikati kuna njia kama za reli, kuna njia za reli na humo ndimo zinapopita tramway. Kwa hiyo zenyewe zinakuwa na vituo vyake hapo hapo kama kile pale na kuna kingine hiki hapo. Lakini ukiangalia kwenye barabara ya kawaida kama hapa kuna kituo kama hiki hapa. Hiki ni kituo cha mabasi ya kawaida, mabasi ya kawaida, na kina muonekano huu hapa kama unavyoona hapa, muonekano wake uko hivi. Sifa ya vituo hivi ni vidogo na vimesetiwa na sehemu ya kuchajia simu pamoja na internet. Kwa hiyo ukifika hapa kuna free wifi, lakini pia kuna kamera pale. Kwa hiyo usalama ni wa kutosha. Lakini pia kwenye kituo hiki wameonyesha vitu mbalimbali kama hivi, matangazo haya, lakini pia kuna ratiba ya mabasi hapa, unaweza ukaisoma kupitia hapa hivi. Unaisoma ili ujue basi unalopanda. Sasa hiyo sio mada ya siku ya leo. Siku ya leo nataka tuangalie tramway. Ukitaka kupanda tramway inakuwaje? Kwanza kabisa kwa sababu hivyo vituo vipo katikati ya barabara, unachotakiwa wewe cha kwanza kufanya ni kutafuta hiki kidude hapa. Kwa mfano pale naona imeshaniruhusu, lakini ingekuwa haijaniruhusu ningebonyeza hapa. Ukibonyeza hapo basi itawaka rangi nyekundu kuonyesha kwamba hii system inaonyesha kuna mtu anataka kuvuka kwenye zebra hii hapo. Na ukishafanya hivyo, maana yake unakuwa umeingizwa kwenye ratiba ya hizi taa ambazo zinawaka hapa. Mfano nitakuonesha hapa, nikija unaona hapa kijawaka na pale imewaka nyekundu. Kwa ukija hapa unabonyeza hiki. Ukibonyeza hiki maana yake unaiambia system kuna mtu anataka kuvuka kwenda upande wa pili. Sasa hapa penyewe hamna taa. Hapa tunavuka tu. Tunavuka tu tunakuja kuingia kwenye kituo kama hivi. Kwa hiyo sasa mimi kwa sababu natoka upande huu hapa naelekea upande huo huku, kwa nakuja kusubiria hapa tram itakayokuja ili niweze kupanda na nielekee sehemu napokwenda. Katika vituo hivi kinafanana kabisa na kile kituo cha mabasi. Kwa mfano kama kuna ratiba hapa imeonyeshwa, inaonyesha kwamba kuanzia saa ngapi hapa? Ni saa 11 asubuhi mpaka saa 6, saa 5 kama na nusu hivi. Wastani unaopishana hizi tramway ni dakika 5 mpaka yani wastani wake ni kama dakika 5 20, kama hivyo, yani inachezea hapo 5 mpaka 14, 15, 16, 17, 20. Maana yake sasa ngoja kwanza tuisinemate hapa, ngoja tuitepu kwanza. Tram yenyewe ndo kama hii hapa. Of course ni wengine wanapenda kuita ni city bus.
Nikakae siti ya mwisho kabisa huku ili niweze kuelezea vizuri hapa.
Дом 28. Следующая остановка – кинотеатр «Ашхабад».
Kwa hiyo iko hivyo
Для вашей безопасности держитесь за поручни.
yeah.
Для выхода на остановке нажмите кнопку на двери.
Sasa hapa mimi nitafanya malipo yangu hapa. Shakaa kwanza, alafu tafuta kadi yangu hapa ili kalipe, kwa sababu usipolipa baadaye utapata taabu sana. Kwa jamani, ndio hivyo kama unavyoweza kuona hapa kuna sehemu ya kuchaji simu hapa. Kwa kama unataka kuchaji simu ni rahisi sana. Utaingia tu hapo then utachaji simu yako vizuri. Hizi tram bana zinaonesha hapo juu zinaonesha ni kituo gani kinachofuata. Kwa hapo kwa hii ndogo sio digital, kwa hiyo haina sehemu nyingi ambazo zinaonyesha hata vituo ambavyo vinafuata mbele, lakini hizi sehemu zote zina kamera za kutosha, yani karibia kila sehemu kuna kamera kama hizi hapa. Kwa hiyo usipolipa, jamaa wenyewe watakuangalia tu kwamba fulani hajalipa yule pale, na itakuchukua picha, unaingizwa kwenye system yao. Kwa hiyo siku ikitokea umefanya kosa, maana yake wakiretrieve inaleta matukio yako yote kwamba huyu jamaa huwa akipanda mabasi ama akipanda trams huwa halipi. Kwa hiyo unapokuwa unafanya makosa madogo madogo kama haya, unakuwa unajiingiza kwenye matatizo wewe mwenyewe bila kujua. Kwa hiyo jamani, tram ndo kama hii hapa, ndo kama jinsi ilivyo. Pia nitakuandalia video nyingine ambayo nitakuja kuelezea vizuri zaidi kuhusiana na jinsi gani unavyoweza kufanya malipo ikiwa hauna kadi ya benki ya Urusi na ukiwa hauna kadi kwa ajili ya kulipia usafiri hapa Urusi. Utawezaje kupata usafiri huu hapa? Kwa hiyo nitakuja kuwaelezeeni kwenye video ambazo zinafuata. Lakini pia komenti zenu zote nimezisoma vizuri kabisa, na nipende tu kuwaambia kwamba nawaandalia makala nzuri kwa ajili ya kujibu komenti zenu kwa njia ya video. Yaani nataka nisiwe mtu wa story nyingi, ila niwe mtu wa kuwaonyesha kwa uzuri kabisa ni mambo gani yanaendelea hapa Urusi. Kwa hiyo leo nipo huku kusini kabisa mwa Urusi, kusini tunaita nje ya mji. Kwa kama hivyo mwenyewe nimepoa hapa, nimetulia, usafiri ni mzuri sana. Kwa hiyo jamani, kama ikiwa ni mara yako ya kwanza kutazama video hii hapa, mimi nikuombe tu ugonge subscribe hapo ili uweze kuwa mmoja wa wafuatiliaji wa channel hii hapa pendwa kabisa. Rekodi ya watoto hapa. Nitakuja kuonyesha siku nyingine hawa jamaa jinsi wanavyoishi kwenye masuala ya mahusiano. Kwa hiyo ndio hivyo jamani, tukutane kwenye video nyingine ambayo nitakuwa nimeandalia content nzuri zaidi.